Thamani na faida ya hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi. Ninapozungumza hekima, nina maana ya utaratibu ambao unapendeza. Sawa? Sasa kulikuwepo na hekima nyingi, lakini hapa ninachozungumza ni hekima ya nani tunayopokea? Ya Mungu. Na faida yake kubwa, nataka nizungumze mambo makubwa matatu. Wewe pia unafahamu kwamba kuna falme na mamlaka ambazo zilikuwa haziwezi kuanguka rohoni mpaka tupokee nini jamani? Hekima ya Mungu. Ila tunataka nizungumze mambo matatu ambayo yalikuwa hayawezekani mpaka tupate nini? Hekima ya Mungu. Na ni falme kubwa kubwa kubwa, na hata wewe unazijua. Jambo la kwanza kabisa, ingawa tulishapita kwenye kituo cha mwanzo wenye uharibifu, lakini swala la hakika ya kufa lilikuwa bado lipo. Unasikia? Swala linaloitwa nini? Hakika ya kufa lilikuwa bado lipo na lilikuwa haliwezi kutoka mpaka tufike kwenye hiki kituo cha hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi, kwa sababu swala la kufa ni ufalme mkubwa mno uliokuzwa, ingawa Mungu yeye alikuwa amelenga kwa mwenye dhambi, lakini ulikuja ukatokeza mpaka kwa wale ambao hawana nini? Hawana dhambi. Na hasa kwa sababu kerubi aliamua kutengeneza kitu kinaitwa sheria ya nini? Sheria ya dhambi. Hebu angalia katika kitabu cha Ezekiel 28:7 mpaka 8, mahali ambapo ilianzia. Mistari miwili. Ezekiel 28 mstari wa 7 na wa 8, alafu Mwanzo 2:17. Ezekiel 28:7 na 8 anasema, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta pamba zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata shimoni, nao utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Anayeambiwa hapa ni nani? Kerubi. Na anaambiwa akiwa bado yuko ndani ya moyo wa nani? Wa Mungu. Hapa statement hii inatoka hata Mwanzo 1:1 ilikuwa bado. Ndio statement hii inatoka. Mungu anaitamka akiwa kwenye mlima wake. Anaitamkia kwenye kilindi cha nini? Cha moyo wake. Na anayemwambia bado yuko ndani ya nini? Ya moyo wake. Sauti imesikika ikiwa bado yuko ndani ya moyo wa nani? Wa Mungu. Sasa naomba uelewe kitu kimoja. Nilishafundisha kipindi kile, nafundisha tulipokuwa tunaondoa mwanzo wenye uharibifu. Nilifundisha hivi: Mungu akiwaza tayari kuna spirit inayoitwa alichowaza. Na ina nguvu. Akitamka ndio usiseme, kuna spirit inayoitwa alichotamka. Na wakati nafundisha nilitoa ushuhuda live kwa huyu kuhani anaitwa Yosiba, aliyekwenda Shilo akakuta dada mmoja ambaye alikuwa amepitiliza kumfunua mtoto, lakini alipata mimba akiwa nyumbani. Wazazi wake wakakasirika, ila hawakumwambia. Ilipofika miezi 9 mtoto atoke. Imeenda miezi 10, ilikuwa miezi mingapi? Ilikuwa mwezi wa 10. Sasa anaanza kujiuliza itakuwaje? Huu ni mwezi wa 10, hakuna dalili ya mtoto kutoka tumboni. Lakini kumbe ni kwa sababu wazazi wamefanyaje? Wamekasirika. Na wao wana mamlaka juu yake. Na bado yuko nyumbani. Sio unanipata? Ameenda kwa makuhani wote wa Songea kumwombea, lakini haikuwezekana. Alipomwona huyu akasema, kwa kuwa umetoka mlima wa Ono, hebu naomba wewe nikushirikishe. Akamwambia, huna tatizo, ila wazazi wako wamechukizwa na jambo hili. Wakikusamehe leo, leo leo mimi mwenyewe nakupeleka matengenezo. Ndio statement alitamka. Wazazi wake wakasema ni kweli tulikasirika. Walipokasirika ikatokea roho inayofanyaje? Inayozuia mtoto asitoke. Wakasema lakini kwa kauli yako leo tumemsamehe. Walipomsamehe kweli, jioni hiyo hiyo Elsiba ndiye alimpeleka matengenezo.
Inayoitwa ulichowaza. Ukitamka kuna spirit inayoitwa ulichotamka. Sijui umenipata mpaka hapo. Kwa hiyo basi nilichotaka kusema, wakati Mungu anamtamkia kerubi, kumbuka hapo ni baada ya wazo la kwanza na la pili. Kuna spirits nyingi tayari ziko pale kwenye mlima zinazoitwa alichowaza na alichotamka, zimesikia zikaandika kuna kufa. Tena imetamkiwa kwenye kilindi cha moyo wa nani? Wa Mungu. Sijui mpaka hapo unanipata? Tukienda mstari wa 15 sasa B, ndipo hatimaye uovu ukaonekana ndani ya nani? Ya kerubi, akatupa chini. Ametupa wakati ameshaambiwa lazima afanye afe. Ingawaje kuna nabii mmoja alisema Siloamu waongo, shetani hawezi kufa maana roho haifi, wakati Mungu alishasema atakufa. Sijui unanipata mpaka hapo? Shika neno. Kwa hiyo basi nachotaka kusema ni kwamba statement ya hakika ya kufa ilitamkiwa ndani ya moyo wa nani? Wa Mungu. Hilo mpaka hapo umeelewa? Kwa hiyo wa kulitoa alikuwa ni nani? Mungu mwenyewe. Na tunashukuru Mungu kwamba sisi tumefunuliwa wakati anatawala nani? Mungu mwenyewe. Haya, angalia katika Mwanzo 2:17. Mwanzo 2:17. Unielewe vizuri mahali tulipofika, na kama una furaha ufurahi. Angalia Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa kuwa shetani alishatamkiwa kwamba yeye ndiye atakufa, akaamua kumgeuzia nani? Adamu. Akamgeuzia kwa maana ya kumpiga chenga ili aanguke, hiyo hakika ya kufa impate nani? Yeye. Wakati Adamu anatamkiwa, hapo ni ndani ya moyo wa Mungu, kwa sababu Adamu alikuwa hajakosea. Kwa hiyo aliyetamkiwa alikuwa na moyo wa nani? Jamani, jamani, jamani. Wakati ule Adamu hajakosea wala hajaanguka, kwa hiyo ana moyo wa nani? Kwa hiyo kilichotamkiwa ni nini? Ndio maana yake. Mmenipata mpaka hapo nilipofika? Nataka uone hakika ya kufa jinsi ambavyo ilikuwa imejichimbia mahali ambapo sio kwa kawaida. Ilikuwa lazima tufike hapa tulipofika. Shika neno mpaka hapo mnanipata eh? Kwa hiyo basi shetani akafanya alivyofanya mpaka Adamu akafanya nini? Akadondoka, ikiwa na maana kilichodondoka ni nini? Yeye alikuwa analenga hapo. Yeye kerubi alikuwa analenga hapo ili apone, alafu Adamu ndiye afanyeje? Aanguke, yani afe badala yake. Kwa hiyo kuanzia hapo kerubi akawa anatafuta waliopewa moyo wa nani? Wa Mungu, ndio wafe ili aendelee. Na uzao wa kerubi nao wakawa wanatafuta wenye moyo wa nani? Wa Mungu. Yaani hakuna siku nilichukia gazeti la Msema Kweli kama siku ambapo kulitokea unyakuo wa Elia, wakaandika statement mbaya sana. Msema Kweli waliandika statement mbaya sana. Leo ndio natamka, sijawahi kutamka, leo ndio natamka. Walisema hivi, Mungu wa Siloamu amekufa. Ndio waliandika hivyo kwa herufi kubwa kabisa, na hakuna aliyewagusa. Kwa statement mbaya sana. Msema Kweli waliandika, kama unaweka kwenye library kaangalia, imeandikwa hivyo. Ni kwa sababu walikuwa wanajua hatuwezi kuwagusa kwa sababu kuna hiyo. Ila tumefika kwenye hekima ya Mungu, haitokei tena hiyo, kwa sababu yuko yeye mwenyewe. Angekuwepo miaka 1000 kweli, lakini sasa miaka 1000 hayupo. Shika neno, sijui unanielewa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka tumshukuru Mungu, ambalo ni la thamani na faida kubwa na hekima ya Mungu iliyo namna nyingi, Ni kuondoa ufalme wa nini? Wa hakika ya kufa. Sema ufalme wa hakika ya kufa umefutwa. Kwa sauti kubwa. Umefutwa kabisa. Na Mungu mwenyewe anayetawala kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo hilo ndo faida ya kwanza na thamani ya kwanza ambayo tunaipata kutokana na kufikia kituo hicho. Shika neno. Wengi waliniuliza kwa nini mmefanyia mkutano Mount Meru wa neno la Mungu. Wengi walifikiri tumeenda kufanyia tu pale. Pale ndio kuna hekima ya Mungu ilipokuwa. Ilikuwa imetulia pale. Na ulikuwa huwezi kuipata mpaka mkutano wa kanisa ufanyike. Sio kama mnanielewa. Kumbuka statement niliyoanza nayo, nilikwambia hekima ni nini? Ni utaratibu. Pale kuna utaratibu, sio mchezo. Kuingia tu utaratibu, kutoka utaratibu, kukaa utaratibu, hata kuongea lazima uongee kwa nini? Kwa utaratibu. Ukipiga kelele wanakufukuza sasa hivi. Kila kitu ni kwa nini? Kwa hekima. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumefika hapo ambapo ufalme wa hakika ya kufa umefanyaje? Umefutika. Na nataka niwaambie hivi, ilikuwa si rahisi kufika kituo hicho. Kwanza ilikuwa lazima, hebu angalia tuna miezi mingapi tunafuta mwanzo wenye uharibifu. Unajua mpaka leo tulikuwa hatujamaliza. Kwa sababu ilikuwa huwezi kusema umemaliza kituo hicho kabla hujafika hapo. Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo kuna volume 1, Professor. Kuna volume 1, volume 2. Umeshatoa volume 1, bado volume 2, bado volume 3, bado volume 4 ya mwanzo wenye nini? Mwanzo usio na uharibifu, kufuta mwanzo wenye uharibifu. Shika neno. Nakumbuka tulianza huko mwezi Siwani, mpaka leo bado tuko hapo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hapo tulipofika. Sawa eh? Kwa hiyo itabidi wale mnaofanya toba leo tufute kuanzia kule vizazi vilivyopita, kuanzia ile majira ya kwanza mpaka ya sita. Hakika ya kufa ilikuwa bado ipo, na mpaka kwenye majira ya saba bado ilikuwa inanyemelea mpaka miaka 1000 alipokubali kumpisha nani? Kumpisha Mungu. Na ndio maana nasema hivi, kama hamjakubali kumpisha Mungu mkosa. Sawa? Shika neno. Jambo la pili nimeligusia kidogo kwamba sasa tumefika mahali pa kufuta ufalme wa hila. Tumefika mahali pa kufuta ufalme wa nini? Wa hila. Siku ya kwanza nilikwambia hivi, kazi nyingi unazoziona mjini, kazi nyingi unazoziona mjini zimefanyika kwa nini? Kwa hila. Kwa sababu mwenye hila huwezi kumjua, ni Mungu tu ambaye anaweza akamjua. Ni Mungu tu. Kuna wengi mnakaa na wenye hila lakini hamwajui, kwa sababu si rahisi kumjua mpaka Mungu akusaidie. Yaani bila Mungu ilikuwa haiwezekani, kwa sababu tunasoma katika Yeremia 17 ule mstari wa 9 mpaka wa 10 kwamba mwenye uwezo wa kusoma kiuno cha yeyote au moyo wa yeyote ni nani? Ni Mungu. Lakini yeyote akikwambia mimi na uwezo wa kusoma akili ya mwingine ni mwongo. Hiyo ni saikolojia tu ambayo sijui inaweza kafaulu kwa asilimia ngapi. Lakini mwenye uwezo wa kukwambia huyu moyo wake ni huu ni nani? Ni Mungu. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba ufalme wa hila nao umefanyaje? Umeanguka. Na tunakumbuka kwenye kitabu aliyekuwa amepewa uhodari na ushujaa mkubwa kabisa ni nani? Yoshua. Na kitu pekee kilichomdondosha ni nini? Ni hila. Hivi tunavyosoma katika Yoshua 9 yote. Na mimi nakumbuka wakati huo alichoacha anaongea Elia Adam wa pili alisema kitakachokusumbua ni nini? Mashetani na wenye hila. Sasa afadhali mashetani wanaonekana, ila wenye hila hawaonekani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tumefika hata mahali pa Mungu mwenyewe kufuta nini? Hila. Hapo tumshangilie Mungu.